Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Right, yani katika Mambo Mseto vitu hot kama hivi ndio unavipata mtu wangu mzazi Willy M. Tuva. Nipo katika show ambayo inakupatia burudani na inakujenga. Leo kama kawaida, kama ninavyofanya kila siku, huwa nabariki na kutunuku wasanii ambao wanawapatia malezi. Kama mzazi sistahili kuwa mlezi kutoa malezi, ndio maana leo niko na wasanii ambao sio kwamba tu ni chipukizi tu, hawa ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana, ambao pia ni wageni wangu. Baada ya kumsikiza Katenga, ambao unaona feedback hapa jamaa jinsi ambavyo wameguswa na kauli kutoka kwao, na mimi pia nyinyi mmejifunza kutoka kwake.
Hiyo ni ukweli sana.
Jamaa alikuwa anajenga nyumba huyo hapa, lakini sasa hivi anadili na real estate.
Hiyo ni ukweli.
So who are you guys?
Mi ni Mluya Pioneer, the Luya King rapper Mb Zack mwenye swaka.
Mbona watisha?
I'm the only representing Western. Mi ndio Mluya huko, nani wase wangu wananiheshimu huko.
Wewe ni Mkenya kwanza.
Mi okay.
Wewe wacha maneno ya Luya.
Okay. Okay.
Wewe ni Mkenya. Waluya si ndio kabila nzuri sana katika kabila zile nzuri sana za Kenya bwana?
Hiyo ni ukweli, hata huko warembo wako kweli.
Sema okay.
Okay.
Leo hapa nitaguswa mimi. Mtanisamee.
Okay, unajua mimi as in Mb Zack, okay, jina imenini Paul Simiyu, jina imenileta hapa mimi.
Yeah.
Mike inanipenda sana. Okay, pia mimi nafanya biashara.
Okay.
Lakini Mike inanifuata kila wakati nikienda huku, lakini inaniita tu kila wakati, ndio that's why ni hapa Msasi tunakuja hapa tufunzane kitu moja mbili tatu.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay, naona uko na mwenzako hapa. Naomba umtambulishe. Nani huyo?
Yeah, mi mwenyewe naitwa J-Mix aka Mfalme wa Malavidavi.
Hey! Hey! Mfalme wa Malavidavi yuko kwenye Mambo Mseto ji watu. Mko tayari kusikia mfalme wa Malavidavi? Inamaanisha mfalme wa Malavi?
Davi.
Anajiita mfalme, ndo kama hivyo wa Malavidavi. Malavidavi ndo nini kwa asiyejua?
Malavidavi yani Malavidavi kama kawaida yani ni ile yani upendo fani yani.
Aha, Malaving yani.
Yeah, ndo manake.
Okay, so you guys ni group ama mnafanya kazi kama nini ama kila mmoja na muziki wake?
Okay, mimi hapa ni kama group. Okay, tulianza music mwaka wa 2005. Tukaanza tuka implement group ilikuwa inaitwa Crying Stone. Sasa hii ngali ina exist, but sasa kitu ili happen is mi music yanileta Nairobi. Music wakati naenda Nairobi, nakumbuka show yangu ya kwanza nilitwa Mombasa. Pale nilitwa show pale nilienda show pale ukishuka Voi Mwatate.
Hey, wewe ukaitwa show. Si shida hiyo?
Neto, kuna jamaa anaitwa Neto, ni rafiki yangu sana. Tumefanya naye show mpaka Uganda.
Neto kwenye mseto.
Akaniita akaniambia, njoo Zack, njoo tukafanya show Mluya, nikaenda huko najua. So unajua kuniita pia mimi nilikuwa na potential.
Aha.
Unaona? Kufanya pesa yangu ya kwanza ya show. Hiyo pesa nikatoka pale nikakuja nikainvest, nikafungua workshop na ni kubwa sana Nairobi.
Ah, wewe acha mchezo bana. Mbona kama unanichokoza? Yaani mbona siamini? Hebu nieleze. Ulipiga show Mwatate pale
Nikafanya show Mwatate.
ukapata dola
Nikapata tola, nikakuja nikafungua workshop.
hapa Nairobi.
Hapa Nairobi ni kubwa sana, sema furniture zenye unaona kubwa kubwa kwa mahoteli nini. Hata mimi Uhuru nimemfanyia kazi.
Babu ngoja kwanza kidogo. Unafanya pumzi zangu zinakwenda juu sana. Hizi story hekaya ama ukweli? Yaani ngoja. Leo hapa mimi naona raha sana mtu wangu kwa sababu nipo kwenye Mambo Mseto, nipo na vijana ambao wanajituma kwenye kazi, ni vijana ambao wana talanta lakini wana dreams za kuachieve mazee, kama Coca-Cola inavyokupatia a billion reasons to believe mazee. Hawa vijana wanakupatia a billion reasons to believe. Unajua unatokea by the way, waambie wakumbushe Kenya pande zipi?
Mimi natokea Western, Kakamega, Kak.
Kakamega. The Crying Stone.
The Crying Soul, yani Crying Soul representing Ingokho.
Hebu fikiria sasa, mtu ametoka Kakamega kule, yupo kwenye Mambo Mseto hapa, anasikika dunia nzima. By the way, unajua kwamba unasikika dunia nzima, sijui kama unafahamu hilo.
Nashukuru, sijui nilie, sijui nicheke.
Changanya zote, hebu lia ucheke.
Hii mwanangu, hii right aniua.
Anyway, za kulea vipaji. So kuna kazi ambayo umefanya.
Nimefanya kazi, nimekuja ngoma, nimeimba ya Papala, ya Papala ni kwa kikanda.
Itambulishe.
Ni demu, yani nimerepresent mademu wa Western. Ni demu ana haka fresh, ana
Ngoja kidogo, kidogo, twende pole pole. Unanitia kiwewe sasa kabisa. Alright, twende tena.
Okay, nimeimba ngoma inaitwa ya Papala ni kwa kikanda.
Unasifia.
Demu wa Western mwenye ana haka.
Okay.
Asante sana. Wacha tusikize ngoma yenyewe mtu wangu, wacha tusikize uwezo wa kazi mtu wangu. Ni kutoka kwa vijana. Amesema kwamba ameshamfanyia kazi mpaka Uhuru. I say. Right, mazee, katika Mambo Mseto tunafanya kile kitengo cha mseto ama chipukizi wa siku, yani ambapo tunalea vipaji. Kama mzazi unajua ni vizuri kuweza kutoa malezi kwenye Mambo Mseto. Mseto inatambulika kwa kuweza kuunganisha Afrika Mashariki, kunacha talent, kukuza vijana, kusupport vijana mbali mbali. Unajua kutoka sehemu mbali mbali. Unajua huyu jamaa hapa ni kijana mmoja ambaye anatokea magharibi mwa Kenya, maeneo ya Kakamega, ana talanta ya uimbaji. Anasema kwamba alipiga show yake ya kwanza, alipiga kule Mwatate, aliorganiziwa ile show na Neto fulani, vijana fulani anaitwa Neto. Alipopiga hiyo show akapata hela akafungua workshop. Yaani ukizungumza kuhusiana na viti ambavyo unaviona hapa Nairobi, baadhi ya viti huyu jamaa ana deal na hizo vitu. Inapendeza sana kwamba ulipata pesa na ukainvest.
Nini nika invest.
Unawaambiaje vijana kuhusiana na swala la kuinvest?
Yaani vijana kitu niwaambia, kitu ya kwanza wanajua wache tamaa, wakuwe patient venye Katenga alisema. Alafu kitu ingine ya tatu ni mtu uko originated and then uko creative. Once unakuwa hizo vitu zote zinakufuata, hizo vitu zingine zote utaachieve tu. So na mimi kama sasa mbona kazi yangu inapendwa?
Aha.
Nilikuwa nikakuja nikakuwa creative, nikatafuta jina ya workshop, nikaitwa Kambongozi Furniture.
Ka?
Kambongozi.
Kambongozi Furniture.
Hey, na hii jina inavuta.
Inapatikana wapi?
Hiyo kambo iko tu Ngara hapa, iko located Ngara.
Wewe una ngoja nikuulize. Ni kwamba unaajiri watu wanatengeneza hizo viti ama wewe ndio unazitengeneza?
Hata mimi mwenyewe nimemeza taxi nikiunda zile nini, nimemeza zile hizi misumari.
Umemeza? Umemeza?
Hizi misumari unaweka kwa mdomo ndio ukikonga vizuri kiti.
Taxi yani.
Ndio inaitwa kumeza taxi.
Inaitwa taxi.
Yaani unameza ile misumari ukigonga.
Ukikonga kiti. Unajua kuna hii nyundo iko na magnet.
Okay. Okay.
Sasa wakati time unaweka kwa mdomo, so una store ndio ukuwe na haraka yani, unaona.
Aisee, unafunza watu vitu vingi baba, unanigusa. Anyway, uko na mwenzako hapa, hebu nimpe nafasi pia naweze kusikika hapa. Leo mnanigusa sana. Kaka, umesema ndio mfalme wa Malavidavi.
Kabisa.
Tuambie kuhusiana na kazi yako.
Ya, mimi hapa hivi tunafanya na Kambongozi kama kawaida yani, Mb Zack mwenye swaga hapa hivi. Tunafanya naye kazi pamoja.
Aha. Hebu tambulisha hichi kitu hapa. Hii ngoma inaitwaje? Usiogope kuongea mzee. Mike ingati hiyo.
Ya, hiyo ngoma inaitwa Luya King Rapper. Yep.
Haya basi. Tusikie kitu hapa.
Tumefanya pamoja na Mb Zack, Jmix aka Mfalme Malavidavi pamoja na Mb Zack mwenye swaga.
Lakini hao jamaa maneno ambayo wanayoongea ndio maneno ambayo yananifanya nikupe nafasi wasikilize, kwa sababu muziki ndio ni mtamu, lakini maneno ambayo wanayoongea pia ni matamu. Sasa inakuwa fresh tuweze kubalance ili kusudi yote yaweze kufanikisha katika mpango wa Mambo Mseto. So dakika za mwisho tukiwa tunamalizia malizia mazee, ningependa kila mmoja achukue nafasi kuweza kusema na vijana hapo nje, tukianzia na kakangu pale, mfalme wa Malavidavi.
Yep.
Unawaambiaje vijana?
Bana, nawaambia yani vijana mjitume kabisa. Alafu katika kila kitu ambacho mnafanya yani jamini.
Aha.
Alafu jambo lingine yani msije mukaweka tamaa mbele yani.
Usiweke tamaa mbele. Asante sana. Tukija kwa Zack mwenye swag.
Okay, hapa mimi kama Luya King Rapper na represent, naambia wasee tafadhali patient. Patient si ya ugonjwa.
Sio ile patient ya ugonjwa, samahani. Mtamsamehe, ni ile patient yani ya patience.
Ndio. Hiyo lazima ukwe nayo, ukikuwa nayo kila kitu utafaulu, lakini ukikuwa na haraka maisha utafaulu.
Habari ndio hiyo. Ameongea vitu vya ukweli sana mtoto wa kiume. Tampatia support kama kawaida Mambo Mseto, mzazi William Tuva kama kawaida. Na kukumbusha tu kwamba unaweza ukacheki mahojiano hayo, unaweza ukacheki kina Zack hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu Mseto East Africa. Kwenye YouTube channel una subscribe ndio unapata uhondo. Utamcheki Katela akiongea vitu vya maana, utaweza kucheki hawa akiongea Wahu na wasanii wengine kina Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz na wengine wengi. So kama kawaida nakuacha na kauli ambayo inasema kwamba usikate tamaa. Amini kwamba hata kama leo hujapata, ipo siku utapata.